Kwa sasa ile saa 7 usiku ilipofika, mimi nilikuwa nimelala. Akafungua suruali, akaanza kunishikashika sehemu ya siri, ikasimama. Ile kusimama tu ndo na mimi nashtuka kwenye usingizi, akafeka yote, akatupa.
Naam, hapa ni katika kijiji cha Juhudi, wilaya ya Arumeru. Unayemtazama anajulikana kama Baraka Melami Seneya. Siku ya Alhamisi tarehe 19 Novemba saa 7 usiku alikutana na tukio la kujeruhiwa na mke wake na kukatwa sehemu za siri. Sasa Baraka usiku ule alikimbizwa hospitalini na kupatiwa matibabu, lakini ameendelea vizuri kiasi fulani na kwa sasa ameruhusiwa, yuko nyumbani kwake hapa katika kijiji cha Juhudi. Nipo naye tukizungumzia afya yake kwa sasa inavyoendelea, lakini pia suluhisho ya changamoto aliyoipata ni ipi. Mimi naitwa Deco B, hii ni Kiswahili TV. Twende tukazungumze na Baraka. Lakini katika video hii unaona namba zake za simu. Hakikisha pia kama una chochote unaweza ukamchangia, kwa sababu changamoto aliyokutana nayo ni changamoto kubwa sana. E bana Baraka, pole sana.
Asante ndugu yangu.
Unaendeleaje kwa sasa na afya yako?
Afya yangu inazidi kuwa bora kidogo tofauti na ilivyokuwa nyuma. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi naweza ongea, sauti iko vizuri, kwa sababu ilikuwa kwa nyuma siwezi ongea. Lakini kwa sasa afya yangu inaendelea vizuri. Ndio.
Baraka, kwa mtu ambaye mara ya kwanza ili tukio lilimpita au alilisikia juu kwa juu kidogo, kabla hatujaenda mbele kidogo, tugusie kidogo, hivi ilikuwa kuwaje mpaka ukakutana na hii changamoto, hatimaye yule mama akakujeruhi akakukata sehemu zako za siri? Chanzo kilikuwa ni nini?
Chanzo hamna. Kwa kweli nikikueleza chanzo hamna, kwa sababu mchana wote tulikuwepo na hapa na mafundi akiwa anachimba choo ashoa hapo. Tukapigia ugali tukala vizuri, hakuna mtu anayekera na mwingine. Akatuhudumia ugali, haina shida kabisa. Usiku pia akapika chakula tukala tu na wazee hapa, tukala tukashiba wote. Saa kulala watu wakaondoka, muda saa 6 hivi na nusu akaanza kufanyaje? Akaja nyumbani kwangu, kwa sababu mimi na mke hatulalagi sehemu moja. Kama mimi naye sehemu ya kulala kama chumba changu pale, na yeye analala kule mbele. Kwa hiyo sasa mimi naye hatulalagi sehemu moja. Kwa hiyo mimi nikajua babu mama ameniletea leo chakula cha mzee. Lakini ikawa mimi katika chakula cha mzee usingizi mimi ikawa imenichukua kama dakika 25, kwa sababu amekuja saa 6:30. Lakini saa 7 kamili akafanya tukio la kunijeruhi. Namaanisha kwamba amekuja na blanketi au kitandani na akaja akiwa na kanga. Mimi nikajua ile kanga ni ya kuvutia ile vitu zetu. Kumbe nia yake alibeba kisu kwenye kanga. Sikuwa najua kwamba amebeba kisu. Ningejua ningekimbia mbali sana kwamba atanijeruhi usiku, ningeenda mbali sana. Kwa hiyo sikuwa na mudi kwamba anaweza akanijeruhi au kuniumiza. Kwa hiyo sasa ile saa 7 usiku ilipofika, mimi nilikuwa nimelala. Akafungua suruali, akaanza kunishikashika sehemu ya siri, ikasimama. Ile kusimama tu ndo na mimi nashtuka kwenye usingizi, akafeka yote, akatupa. Ndio.
Da, pole sana. Hivi kabla ya tukio hilo, umetuambia siku hiyo hapakuwa na changamoto yote ya ugomvi. Vipi siku chache nyuma, pengine vile vile pia hapakuwa na ugomvi wowote?
Huko nyuma kuanzia miezi 3 2 na siku zilizoko mbele yake hatuna vita yote. Lakini kwa nyuma zaidi kuna siku tumekorofishana na yeye kwamba alinishiti. Kwa ujumla nikisema yeye amenishiti, ametembea na mtu, alinisaliti.
Alikusaliti?
Akaenda akarudi. Nikamwambia mbona umeacha kazi ukaenda kutembea tembea ovyo? Akasema hapana. Alivyo mimi sasa ile nagombana naye, akaingia dukani akachukua bia, akafungua bia akanywa, akafungua ingine akanywa, kupotezea sasa kwamba yeye anajifanya amelewa. Ndio alivyokuwa anakunywa hizo bia. Kwa hiyo sasa mimi nikamfukuza kwangu, nikamwambia mtu anayekunywa bia kwangu hawezi kuishi na mimi. Nenda kwenu. Hakuenda kwao, alienda kwa mamangu mzazi, akaja mama yake, mamangu, wazaa wengine, nikakataa. Ndio watumishi wa Mungu alikuja Akaniombea, nikawapokea wale watumishi, nikaishi naye. Kwa siku ana vita kuanzia siku ile watumishi ameniombea, hakuna vita iliyoendelea kuanzia miezi 3 na siku zingine zinaenda mbele. Kwa sasa hata kunijeruhi alikuwa ametengeneza mazingira ambayo akiniua haiwezi tambulika ni yeye, kwa sababu watu watasema mbona ana vita naye, mbona anapendana. Kwa hiyo sasa yeye alitengeneza mazingira hiyo mazuri ambayo mtu hawezi kujua kwamba mna vita naye. Kwa hiyo sasa sisi tulivyolala naye kunijeruhi pale, alipata chance ambayo hata angenijeruhi anarudi kule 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 kwa nyumba yake, alafu mimi ananiacha huku nikiwa marehemu. Kwa hiyo alining'ang'ana sana kuninyonga ndani na ile blanketi. Kwa hiyo alivyoninyonga mwenyewe pumzi nikawa nakosa. Kwa hiyo nilipopata pumzi nilienda yenyewe mimi siwazi tena kwamba nilikatwa. Nilikuwa nashangaa tu nipate pumzi kwa sababu mimi tayari nilikuwa nakufa narudi, nakufa narudi kwa sababu ameninyonga muda mrefu kitandani. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda narudi, nakwenda narudi katika kufa kwangu.
Mpaka anaingia ndani na kisu, anakukumbatia, haukugundua viashiria vyovyote vile, pengine labda amekuja kwa nia ambayo sio nzuri?
Hamna, kwa sababu mimi kwanza alinikuta kitandani nikilala. Yeye ndiye amenikuta. Lakini wakati anakuja mimi namuona akija. Kwa hiyo alivyokuja na blanketi na hiyo kanga akaweka chini ya godoro hiyo kanga, alafu blanketi akachukua akanifunika. Kwa hiyo baridi ile joto ilivyonishika kwenye hiyo blanketi, usingizi kanipitia hapo. Kwa hiyo sikuwa natambua kwamba anaweza kunifanyia madhara kwa sababu ni mke wangu. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi naye. Kwa hiyo unashangaa unasikia maumivu huku, lakini huku unatafuta uhai ili upumue, kwa sababu huku huwezi pumua, unapumua kwa juu. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa ananinyonga yeye. Kwa hiyo huku sikuhangaika na nahangaika kupata nini? Hewa huku mdomoni. Kwa hiyo anavyoninyonga natafuta uhai huku mbele ya mdomo. Kwa hiyo nilivyokuja ananinyonga tu mpaka tukatoka na mlango iliyoko kwa huko nyuma tukavunja, ndio nikatoka naye, baada ananinyonga hata huko nje. Kwa watu walivyokuja akaekiti amezima, ndio mimi nikapelekwa hospitalini na akaleta kuhakikisha mtu amekufa. Lakini sikuwa nimekufa, nakufa na sirai na kwenda na kurudi.
Baada ya kwenda hospitalini, sasa madokta walikuwa wanasema matibabu yatafikia wapi, suluhisho ni lipi?
Suluhisho bado ni ngumu sana. Suluhisho la jambo langu bado inasumbua sana akili ya watu wengine kuhusu kwenye madaktari, kwa sababu wao wenyewe wanafikiria hii pipe kubwa hawezi tumia mpira mrefu kama hivi kuishi nao kwenye maisha yako yote. Kwa hiyo bado inawachanganya akili. Ndio maana alinipiga, kuna mzungu anakuja sijui tarehe fulani akaniambia mpaka mwezi wa pili. Sasa ikabidi nitulie kwa sababu sina njia nyingine. Ingekuwa na njia nyingine ningepita, na sasa siwezi kusema naenda kutafuta hospitali nyingine, sababu tayari pale ndo unahudumiwa, hao ndo unawasikiliza wanachosema. Kwa hiyo bado nawasikiliza huduma wao kwamba itafikia hadi wapi. Lakini nikipata mtu mwingine ambao anajua huduma iko sehemu nyingine haraka haraka, niko tayari kwenda naye.
Na wewe Aso, baada ya tukio hili kutokea na kupata madhara hayo, matamanio yako ni yapi sasa? Pengine labda kuna kitu ambacho umekiwaza labda kinaweza ikawa plan B, wewe kurudi katika hali yako ya mwanzo.
Sina plan B. Plan B sasa niliyopo mimi ni mgonjwa. Kwa hiyo kama mimi ni mgonjwa hapa sina plani yoyote. Yaani mwenyewe nasubiri tu wananchi tu mimi anilinde kama mtu wao. Sasa sina plani yoyote, sina mawazo yoyote, sijui pa kwenda kuchukua kitu yoyote. Kwa hiyo mtu yote atakayejisikia tu anaweza kunitoa na kunionyesha plani nyingine au kunipa wazo lingine. Kwa hiyo bado sijapata wazo lingine. Wazo langu limeishia pale hospitali tuwasiliane. Ndio mbinu yangu imeishia hapo.
Mwanamke bado upo naye au amerudi kwao?
Mwanamke yupo kule kituoni. Yuko kule kituoni, sijui anaita kituoni au ameshapelekwa magereza. Kwa hiyo ndio yuko huko.
Pengine labda haya yote yakiisha, umewaza kuja kukaa, mkakaa chini mkayaongea yakaisha, kwa sababu maandiko matakatifu Qur'ani zinasema umsamehe mtu zaidi ya mara 770.
Hiyo ni kuruani tu. Lakini mimi ninavyojua ni mimi niliongea na Mungu kabisa. Ndio maana msamaha ilipita kwangu na kumsamehe, kwa sababu sio kutamka kwangu.
Nilipitishwa dunia nyingi sana kule nilipokuwa na sirai na kufa na kurudi. Kwa hiyo nilipata changamoto kule sana ya kujibu maswali kama hayo mnayoniuliza tu hapa. Na maana kwamba mimi nikisema nitamhukumu ule mtu, hata mimi nitahukumiwa. Kwa hiyo Mungu mimi niliongea naye akaniruhusu mimi kuja duniani. Kwa hiyo mimi sio kila mtu anaweza akakata hivi akasurvive. Sijaona mtu aliyokatwa sehemu ya siri akasurvive. Mimi kabisa nilikuwa naongea na Mungu. Maneno mawili, unapelekwa dakika sekunde moja unarudisha. Sekunde moja ni kama saa mawili kule. Kwa sababu unaulizwa na kujibu maswali hapo kwa hapo. Halafu unapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi kabisa nilikuwa naongea na Mungu na nikazungumza naye na akawa ananielekeza vizuri tu na nikatii masharti, ndio maana niko hai mpaka sasa. Kwa hiyo mimi kupitisha msamaha, ila tulibishana pale, lakini kuna kitu sasa ambayo nilishindwana naye ikabidi anikubalie tu. Kwa sababu nilimwambia sintaweza ishi naye. Sintaweza ishi naye, nikamwomba nimpeleke kwa, apelekwe kwao. Nikaomba, ndio maana unasikia mimi naomba mpaka rais amsamehe, kwa sababu sijui mambo ya kesi mimi, lakini rais hao anaweza akajua mambo ya rais na watu wengine. Kwa hiyo ndio maana maelekezo yangu natoa, kwa sababu hiyo maelekezo sio kwamba imetoka kichwani mwangu, imetoka kwa Mungu direct, kuni saa kati nakaa mezani na Mungu. Kwa hiyo alikuwa ananiuliza maswali kama hayo kwamba je, unaweza samehe? Nikamuuliza kwa tendo hiyo alionifanyia ni ya kinyama sana, nitamsameheaje? Kwa hiyo sasa kule unavyojibu unapelekwa sehemu nyingine unajibu tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najibu tu kwamba mimi nikipata uhai tu mimi Mungu alinisamehe kule, ndio maana nikawa mimi hai sasa mpaka leo. Na maana kwamba mimi sijaipingana na Mungu kule. Kwa hiyo nilikuja na neno hilo tu. Msamaha ni kitu kigumu, lakini kumsamehe mtu kama aliyofanyia kitu kibaya kama hivi, nateseka hivi, ni ngumu kumsamehe mtu kama yule. Ni ngumu kabisa, kwa sababu amenifanyia katili ya kutosha kabisa kwenye maisha yangu, ameniharibia ndoto zangu, ameniharibia mpango zangu za maisha. Kwa hiyo kule nilikuwa naongea na Mungu kabisa, akaniambia huyu mtu nahakikisha amesamehewa. Kwa hiyo ilikuwa ndio maana naomba msamaha kwa rais, kwa mtu yoyote, ili aruhusu jeshi lake aende kwao, kwa sababu mimi sio msamaha ndo natoa, mimi ni Mungu ndo alinipa maswali kama hayo nikajibu, ndo maana niko hai mpaka sasa. Kwa hiyo ni Mungu ndo alikuwa anaongea naye kuhusu huo mtu alioniharibu.
Ulivyokuwa unazimia, muda mwingine unazinduka, umesema ulikuwa unaongea na Mungu na mlikuwa mnabishana, kuna vitu mlikuwa mnabishana. Ni kitu gani ambacho Mungu alikitaka ukawa unabishana naye?
Tulibishana na Mungu kwa sababu gani? Mimi naingishwa sehemu tofauti tofauti ambayo inakuwa inanipa changamoto sana. Lakini na mimi ilikuwa imenikuta niko jasiri kujibu na kurudi duniani. Yaani sekunde moja ni kama lisaa kule. Yaani ile umezima umenyamaza, ukarudi ukaanza kulia, unazima unarudi ukija kulia. Ile kilio ulikuwa nalia, sio kwamba nalia kwa sababu ni machungu ninao au ni maumivu. Hapana, ilikuwa ni unapitishwa katika anga zingine ambayo mimi sielewi ni ya namna gani. Nasafiri kwa sekunde moja alafu ni kama lisaa kule. Hivyo kwenye dunia umefika mahali watu wanapiga vinanda na miguu, wakilala kama mimi hivi. Alafu wengine wanaabudu. Umefika? Hauwezi fika maisha yako yote. Labda umuombe mke wako akukate na wewe, labda uende ukaongee nao. Si kama utaweza vumilia rafiki yangu. Yaani ukubali tu, yani akukate, alafu kazungumze na Mungu. Kwa sababu mimi nachoongea naongea kitu ambacho iko really moyoni mwangu na nilikuwa na akili timamu kwamba ninachozungumza hapa niliongea. Naweza nikasema nimeongea na Mungu, lakini watu wakaona, ah, wapi nitaongea naye? Jaribu utafuta mtu akupiga na nyundo uzime. Alafu ukiamka utatueleza siri iliyoko kule ulipozima. Ukarudi, ndio utajua kitu ninachoongea kwamba naongea kitu live.
Okay, Baraka, kuna watu wengine pia wangependa kufahamu kabla hili tukio kutokea, Baraka alijaliwa kuwa na watoto, na kama alikuwa na watoto basi alikuwa na watoto wangapi?
Mimi nilijaliwa kuwa na mtoto mmoja aliyoko hai, lakini mmoja wawili hawako hai. Nilibahatika kuwa na watoto kila akizaliwa mtoto sio riziki, kila akizaliwa mwingine wa pili wa tatu sio riziki. Kwa hiyo nilibahatika mtoto wa kwanza ambaye ndo anaitwa Baba Eliza sasa hivi.
Mtoto ana umri gani?
Na miaka 11 sasa hivi.
E bana Baraka, pole sana ndugu yangu. Pole sana, pole sana. Sasa mimi situmie muda mwingi sana na wewe umeruhusiwa Muda sio mrefu kutoka hospitalini, unahitaji upumzike pia, unaendelea na dozi pia. Watu wengi wamekuwa hii habari imewagusa, na watu wengine pia wangetamani kukushika mkono, kukuchangia chochote. Una safari refu ya matibabu pia, na kuna wengine pia wangetamani wakusalimie. Namba inapita kwenye skrini pale, wanaweza wakaipiga, lakini kwa upande wako una lipi la kuwaambia Wasamaria wema wote ambao wana chochote kile cha kukuchangia?
Kwa kweli mimi naambia Tanzania wote hatuna budi kusema asante. Mimi nasema kama mimi mwenyewe narudisha shukurani. Mimi kuwa kama mzima sasa hivi hapa hai mnavyoniona, kuna nguvu nyingi sana ilitumika kwa wananchi, kwa sababu mimi sikuwa na kipato chochote. Labda niseme hivyo kwamba sikuwa na chochote ambao ingeniruhusu mimi kuwa hai, kwa sababu najua ukipata mtu anayekuja anakutembelea, anakuta matumaini, anakaa na wewe, anakuambia usiliwaze kitu kama hili, usiwaze jambo mbaya kwenye maisha yako. Kwanza nilikumbuka daktari mmoja sana alionipokea pale mapokezi, si hatukuwa na hela na sio pale kirahisi tu utaingizwa kirahisi kama hakuna hela uliolipa cash, kwa sababu pale theater unalipa hela cash ndivyo uingizwe theater. Lakini nikakutana na mkabila ambao ni Maasai kama mimi. Hii kitu ilikuwa imemtachi sana pale hospitalini. Kwa hiyo ilivyomtachi ilimlazimu aniingize theater pamoja na dai nitakuja kulipa hiyo pesa, lakini alikubali yeye kubeba yule jukumu la kunisababisha niingie theater. Kwa hiyo pia nasema pia kwamba namrudishia shukurani sana kama huyo daktari kwamba alichukua jukumu la kuchukua mazoezi ya kuniokoa mimi. Kwa hiyo mimi nashukuru tu wananchi wote, amenipa support, amenipa maoni, wengine wananipigia simu wananipa kwamba utakuwaje kwenye maisha yako, wananipa wengine kwamba endelea kujipa matumaini kwa sababu tutakuombea. Na kweli wananiombea. Kwa hiyo wananiombea, nashukuru wote. Lakini kwa sasa leo kama mimi niko nyumbani, siko tena hospitalini. Nimeruhusiwa kuja nyumbani, kwa hiyo niko nyumbani. Kwa hiyo mtu yote akitaka kuniona aje nyumbani kwa sababu niko nyumbani. Na nikiwa nimerudishwa tu hospitali kwa sababu bado wanadai kwamba kuna operation ambayo nitaenda kupitia tena kwenye ile sehemu iliyokatwa, wanataka arudishe ngozi ili ishikanishwe hivi ili ikae vizuri. Kwa hiyo bado niko nyumbani kwa sasa hivi, naendelea kula dosi mpaka siku jeraha itakauka, alafu niende hospitalini tena. Kwa hiyo wananchi wangu nawashukuruni sapota yenu, kunipa mawazo, kunitoa sehemu kwenye mawazo. Sababu unaweza ukakaa ukawaza mambo mengine ukashangaa unajiua, ukakaa tu mahali hata ukajitafutia mahali ukajidondokea ili ufe. Lakini wananchi wanalalamika, wanasema bana sisi tunakupambania, usiwe na wasiwasi. Na kweli wananipambania. Siwezi kusema wananipambania kwa sababu wananipambania kwa sababu gani? Niko hai mpaka leo kwa sababu na wananipa chakula, wananipa maoni, wananishukuru na washukuru kwa ujumla.
Mwisho kabisa, Baraka, una ujumbe gani kwa kina mama wote na kina baba kutokana na hili lililokutokea?
Kwa hili tunatakiwa tupige kampeni kabisa. Tupige kampeni hata kama itawezekana, kampeni ambayo inaweza ikapita kama wamama tu walivyotetewa, kwa sababu najua wamama sana walitetewa sana na jamhuri yetu ambayo tunaishi nayo au katiba ya Tanzania yetu ambayo tunaishi nayo, walitetewa sana. Halafu sisi tukasahaulika, lakini sasa hivi wanawake ndio wanarudi kuja kutuzuru sisi kama wanaume. Kwa hiyo wanaume sana ndani wanaumia, unakuta unapiga story na mwanaume anakuambia kuna tatizo eti imetokea pale kwangu, mwanamke eti sasa hivi ananishika sehemu ya watoto wangu, ananivuta, tukipigana naye, yaani kama sio nimempiga ngumi ya kwenye macho, angeniachia hapo. Sio ningempiga kwenye ngumi ya kumuumiza, angeniachia. Kwa hiyo sana naambia wamama, waache tabia kama hiyo ya kushika sehemu za wanaume, sehemu za siri, kwa sababu tunasangi tunaumia sana kama sisi wanaume. Kwa hiyo nawaambia tu wamama wapole katika ndoa zao na walinde ndoa zao kwa hekima ili ndoa zizidi kudumu.